Msanii wa lebo inayomilikiwa na Nandy the African Princess, hapa namzungumzia Yammy, amelalamika vikali baada ya mvua ya ajabu kuikatisha show yake ya kwanza ya nje ya Tanzania. Show hiyo kwa jina Z Jam ilikuwa imeandaliwa na Zik Media katika jiji la Mombasa, Kenya, na Yammy alikuwa miongoni mwa wasanii walioalikwa kutumbuiza wakiwemo Rayvanny, Otile Brown miongoni mwa wengine weekend iliyopita. Sasa Yammy kwa ishara zote aliashiria kwamba mvua hiyo haikuwa ya kawaida, akionekana kuihusisha na mikosi ya ushirikina. Alipakia video kwenye Instagram yake ikionyesha mvua ikinyesha na kusema kwamba mvua zilianza tu pindi alipopanda jukwaani na kuacha kunyesha alipomaliza kutumbuiza. Imefika zamu yangu ya kuperform, sijui hata mvua ilitokea wapi. Nimeperform huku nanyeshewa na mvua, nilipomaliza tu mvua yote ikakata. Mimi peke yangu ndo msanii niliyenyeshewa na mvua, alilalamika hivyo Yammy. Hata hivyo, Yammy aliwashukuru mashabiki wake wa Mombasa kwa mapokezi mazuri, akiahidi kurudi tena katika mwendelezo wa show zake za nje ya nchi. Asanteni Mombasa, pamoja na mvua yote, lakini mlisogea mkakubali kunyeshewa kwa ajili yangu na wapenda sana. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Yammy aliweza kuwaambia mashabiki zake kutokea Mombasa.